Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mji wa Maka, Saudi Arabia mnamo mwaka 570 baada ya Kristo. Mwaka huo aliozaliwa ulikuwa maarufu kama mwaka wa tembo. Alipewa utume na Mwenyezi Mungu katika mwaka wa 610 alipokuwa ametimiza umri wa miaka 40 baada ya kufanyiwa maandalizi makubwa tangu kuzaliwa kwake. Wakati wa uhai wake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahubiria watu juu ya kumcha na kumwabudu Mungu mmoja tu pasina kumshirikisha na chochote. Harakati za kuwaokoa watu na ujinga wa kuabudu masanamu yasiyo na msaada wowote badala ya Mwenyezi Mungu aliyeumba dunia na kila kilichomo ziliweza kumletea uadui mkubwa na uhasama katika jamii ya watu wa Maka. Kwani Waarabu wa Maka wakati huo walikuwa gizani, kwani walikuwa wakiabudu miungu ambayo ni masanamu zaidi ya 360 ambayo walikuwa na majina kama Lata, Manata, Uza na kadhalika. Kutokana na uadui mkubwa aliokuwa akifanyiwa kutokana na kupinga ibada ya masanamu badala ya Mwenyezi Mungu, maadui zake walipanga kumuua. Hapo ilibidi ahame mji na kwenda katika mji wa Madina pamoja na wafuasi wake ambao wanaitwa maswahaba. Kumbuka, katika harakati zake alipata wafuasi ambao walimkubali kwa 100% na hao huitwa maswahaba. Alipofika tu Madina, alifanyiwa mapokezi makubwa, kwani watu wa Madina walikuwa makarimu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijenga msikiti, na msikiti huo hadi leo unaitwa msikiti wa Mtume huko Madina. Madina alipata wafuasi wengi sana na dini ya Kiislamu kuweza kuwafikia watu wengi zaidi kutokana na uaminifu wake, tabia yake njema na upole wake. Wengi walipendezwa na kuvutiwa sana na mafundisho yake ambayo yamedumu mpaka leo hii. Mnamo mwaka 632 baada ya Kristo, Nabii Muhammad alimaliza kazi yake iliyomleta duniani, ambapo alifariki na kuacha urithi mkubwa ambao upo hai hadi hivi leo na hata kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizikwa Madina na hadi leo kaburi lake lipo huko. Kwa sasa kaburi limo ndani ya msikiti Al-Masjid Nabawi maarufu kama msikiti wa Mtume. Maswali huja kuwa, mbona kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam liko ndani ya msikiti na limejengewa, wakati katika Uislamu ni haramu msikiti kuwa na kaburi? Katika kulifafanua hili, inahitajika kwa wewe mfuatiliaji wangu kuzingatia kwa umakini kabisa, kwani jambo hili linatatiza wengi sana katika watu. Historia inaonyesha kuwa msikiti wa Madina haukujengwa juu ya kaburi lolote, kwani msikiti ulijengwa mwaka wa kwanza wa Hijra, mwaka wa Kiislamu, na wakati huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa hai. Pia haikushuhudiwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumzika yoyote miongoni mwa maswahaba zake msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzikwa ndani ya msikiti, na yeye mwenyewe alikemea hilo la kuzika watu msikitini kwa kusema katika hadithi iliyosimuliwa na Ibni Mas'udi radhiallahu anhu kuwa hakika miongoni mwa viumbe waovu ni wale ambao kitafika kiyama hali ya kuwa wapo hai, na wale ambao wameyaweka makaburi msikitini, yaani wamewazika watu ndani ya misikiti. Maswahaba ni mfano bora wa kuigwa, kwani wao waliyazingatia vilivyo na kuyafanyia kazi maneno na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi waliweza kufikia kutoa mali zao na nafsi zao kwa ajili yake. Unaweza kujiuliza, inawezekana kweli watu hawa maswahaba wakakiuka maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hatimaye wamzike msikitini? Kama hawakumzika msikitini, je, ni nani aliyeingiza kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini na wapi lilikuwa kabla?
Jawabu ni kuwa aliyeliingiza msikitini kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Umar bin Abdul Aziz kwa amri ya mtawala wa nyakati hizo aitwaye Al-Walid bin Abdul Malik katika mwaka wa 88 wa Hijiria. Inafahamika kuwa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inapakana na msikiti kwa kutengwa na ukuta mmoja upande wa kushoto, na hasa chumba cha Bibi Aisha radhiallahu anhu ambacho ndiko alikozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake wawili Abu Bakari na Umari radhiallahu anhu. Baada ya msikiti kupanuliwa, makaburi hayo yakaingia au yakaingizwa msikitini, na hii ni kwa sababu mtawala Al-Walid bin Abdul Malik alikuwa hana elimu juu ya suala la makaburi. Baadhi ya wafuasi wa maswahaba yaani tabi'in walipojaribu kupinga jambo hilo la kuingiza kaburi la Mtume msikitini, walionekana kuwa hawana mamlaka, hivyo wakapuuzwa. Miongoni mwao ni Said bin al-Musaib. Yeye alijaribu kushauri kuwa basi chumba cha Bi Aisha ambaye ni mke wa Mtume ambako alizikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kisiingizwe ndani ya msikiti bila mafanikio yoyote kabisa. Kwa kuwa Al-Walid alikuwa ndiye mwenye mamlaka, akamlazimisha Umar Abdulaziz kubomoa ukuta uliokuwa umetenganisha makaburi hayo na msikiti, na kwa hiyo kaburi la Mtume na yale ya maswahaba zake yaliyo karibu yakajumuishwa ndani ya msikiti. Miaka ya karibuni kulipata kuibuka kwa hoja ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupanuliwa zaidi, na serikali ya Saudi Arabia ndiyo ilidaiwa kuwa na mpango huo uliopingwa kutokana na mapendekezo yaliyotolewa katika kurasa 61. Moja ya mapendekezo ilikuwa ni kuhamisha kaburi la Mtume na kubomoa kuba ya kijani, kuhamisha makaburi ya maswahaba, lakini pia kuhamisha makaburi ya Baki. Hata hivyo, hadi sasa haijafahamika mpango huo ulifia wapi, kwani huenda ungeleta mtafaruku mkubwa miongoni mwa Waislamu. Je, wajua miili ya mitume haiozi? Kwa kuwa ardhi imeharamishiwa kula nyama zao, hivyo kufukua kaburi la Mtume ingekuwa sio vema kabisa. Msikiti mtukufu wa Madina hupokea mamilioni ya Waislamu kwa mwaka kwa ajili ya kufanya ibada na kumsalia Mtume, na ukubwa wake huweza kuhifadhi Waislamu zaidi ya milioni 1 katika ibada moja. Basi kwa makala mbalimbali nzuri na za kuvutia, usisahau kusubscribe chaneli yetu na kutana on notification kwa kubonyeza kengele ili uweze kuwa wa kwanza kuzipata. Asante.